Katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne leo iliyopata kibali tena machoni pako Bwana. Ninakushukuru Mungu uliyetupa nafasi hii tena Baba, kwamba tukakutumikia katika siku nzuri ya leo. Baba yetu tunakushukuru sana. Utukuzwe Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo mazuri ya kutupa tumaini katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Na Jumanne ya leo, siku yetu ya 7 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya kufunga kwa ajili ya kumaliza mwaka, tunaendelea kuona neema yako Baba ikitembea pamoja nasi, na hivyo tuna kila sababu ya kurudisha sifa, heshima na utukufu, maana ndiwe Mungu ambaye uko pamoja nasi, ndiwe Mungu ambaye unatenda kazi katikati yetu, ndiwe Mungu ambaye unajihudhurisha katikati yetu. Tunakushukuru sana Baba. Ninaomba kwa neema yako hii utujalie neema ya kwenda kujifunza neno lako, tukaweze kuelewa na maandiko, tufunulie akili zetu Bwana, tukasikie kile ambacho Baba unaenda kusema nasi tena siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Karibu Roho Mtakatifu, ukaendelee Mungu kutusaidia kuendelea kuvuka viwango vya kimaombi katika jina la Yesu. Karibu sasa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamtukuza Mungu sana kutupa neema ya siku ya 7 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya kufunga mwaka 2023. Ninamtukuza sana Mungu kwa ajili ya neema hii kwa sababu ameendelea kutenda mambo makuu katikati yetu. Na kipekee nakushukuru pia wewe ambaye umeendelea kuambatana pamoja nasi kwenye maombi haya, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa wewe ambaye pia umekuwa ukiniombea. Nitangulie kusema kama utakuwa huru kunishirikisha jambo tuweze kuomba, niko tayari kuungana pamoja na wewe tuweze kukuombea. Niko tayari kabisa. Lakini pia usiache kuniombea. Safari ya siku 40 sio safari fupi, tunahitaji kuombeana kwa kweli, kwa neema ya Mungu tuweze kufanikiwa. Leo ni siku yetu ya 7. Nikukaribishe kwenye siku yetu ya 7 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Umeendelea kumwona Mungu. Kikawaida siku 7 za mwanzo huwa kidogo zina ugumu wake, kwa sababu ndo mwili unatafuta, wazungu wanaita momentum, unatafuta ile equilibrium ya kusimama vizuri kwenye maombi, yani inatafuta balance ya kusimama kwenye haya maombi. Kwa hiyo ukiweza kufanikiwa kumaliza siku 7, it is likely kwamba unaweza ukaendelea vizuri kwa siku zitakazokuwa zimebaki. Tulikuwa tunasema siku 40, leo tunaona siku 33 zimebaki. Siku 7 za mwanzo huwa zina mchakato mingi sana. Mwili unatafuta namna ya kuweza kuzoea haya maombi, mwili unapambana, unajua tena Roho Mtakatifu anasema mwili kila siku unapambana na roho zetu. Na Bwana Yesu mwenyewe anasema kabisa kwamba roho ila, lakini mwili ni dhaifu sana. Kwa hiyo tumekuwa tukitamani sana kuendelea kupiga hatua katika hili na hizi siku 7 kimsingi kabisa huwa ni siku ngumu za mwanzo wa maombi haya. Hata mimi binafsi nimeona namna ambavyo mwili umekuwa ukinisumbua kwa ajili ya namna ya kuadopt momentum hii ya kutembea kwenye maombi. Kimsingi tumeendelea kutembea kwenye maono makuu matatu kama sio manne. Ono la kwanza ambalo tumekuwa tukitembea nalo kwenye haya maombi, tumekuwa tukitembea kwenye maono ya kuomba rehema na utakaso kwa siku hizi 41. Kwa siku hizi 40. Sijui kwa nini nafikiria siku 41. Kwa siku hizi 40. Tumekuwa tukitembea kwenye maono ya maombi ya rehema na utakaso. Kuna maeneo hatujafanya vizuri katika kumtumikia Mungu katika mwaka huu. Kwa hiyo ndio maana tunaenda mbele za Mungu kwa rehema. Tunamwambia Mungu atusamehe kwa kweli kwa jinsi ambavyo hatukuweza kusimama kwa uaminifu katika kumtumikia yeye katika mwaka huu. Lakini pili, tumekuwa tukimwomba Mungu aweze, tukimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea na sisi katika mwaka huu. Nimekuwa nikisema mwaka huu haujaisha, lakini kiuhalisia kabisa sehemu ya mwaka iliyobaki ni ndogo sana. Ndio maana tumeanza maombi haya maalum ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutembea nasi. Kwa hiyo ninaomba uungane pamoja nami tumshukuru huyu Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea nasi mwaka huu. Naomba uungane pamoja nami tuendelee kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa wema wake na fadhili zake ambazo zimetembea nasi katika mwaka huu. Lakini ombi letu la tatu, tutaendelea kumwomba Mungu aweze kutusaidia kwa ajili ya mwakani. Tuna mambo mengi sana kwa kweli ambayo tunapaswa kumwambia Mungu kwa ajili ya mwakani. Lakini ombi letu la nne, tutaenda kuomba kwa ajili ya agano. Tutaweka agano na tutaliombea agano la kumtumikia Mungu mwakani. Kwa kuwa maombi yetu yanaisha tarehe 24. Tarehe 24 tukimaliza haya maombi, kuanzia tarehe 25 tutaanza kuombea agano la kumtumikia Mungu kwa ajili ya mwakani. Tutaenda kuweka agano. Kwa nipende tu kutumia nafasi hii kukukaribisha mpendwa wangu, tuweze kuunganisha nguvu pamoja kwa ajili ya maombi haya. Sasa haya maombi manne ni maombi ya msingi ambayo tumeyaweka, ambayo nimeyaweka, lakini yatusaidie sasa kujaribu kuangalia huko mbele. Wewe binafsi nini unatamani kwenda kumwomba Mungu? Nini unatamani kwenda kumwomba Mungu? Hilo ndio jambo ambalo ninatamani uweze kuona namna ya kuliingiza pia na wewe kwenye maombi yako ya leo. Leo ungetamani kuomba kumwambia Mungu jambo gani katika siku ya saba? Pamoja na hayo kuna vitu ambavyo tumekuwa tukiomba. Kuna vitu ambavyo tumekuwa tukijifunza ambavyo kwa kweli vimetusaidia sana kuongeza sehemu ya maombi ambayo tumekuwa pia tukiongezea katika safari hii. Na leo pia nitakuongezea hiki kitu. Leo nitakuongezea kitu hiki. Nitakuongezea vikwazo vitatu kwenye maombi. Vikwazo vitatu katika huduma ya maombi. Vikwazo vitatu vinavyozuia maombi. Nitakueleza vitu hivi leo. Nitakueleza vitu hivi leo. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari ule 19. Luka sura ya 10 mstari ule 19, Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Mpendwa mwana wa Mungu, ni dhahiri kwamba moja ya nguvu kubwa ya kuwaleta wanadamu kwa Mungu, ya kuwaleta watu kwenye kusudi la Mungu, ni nguvu ya maombi. Mojawapo ya kitu kikubwa ambacho mtu anaweza akakifanya kwenye huduma au kwenye wokovu ni kuomba. Kimsingi hiki ndio kitu kikuu kwenye wokovu. Huwa ninashangaa sana kwenye hema letu, mara kadhaa huwa ninapenda sana wageni wanapokuja, huwa ninapenda sana kuwauliza swali hili kwamba je, una huduma gani ndani yako? Kama mtu ameokoka, ninamuuliza. Mara nyingi sana, mara nyingi mno nimepata watu ambao unawasikia wanasema mimi sina huduma yoyote kanisani. Na ukimuuliza umeokoka lini, anakuambia nina miaka 4 5. Kwa unaona, unashangaa kwamba mtu ameokoka ana miaka kadhaa kanisani, halafu eti hajui ana huduma gani kanisani. Mpendwa mwana wa Mungu, moja ya huduma kuu sana kanisani ni huduma ya uombaji. Kwenye hema letu sisi tulikataa tusiwe na kundi la maombi. Tulikataa kwa sababu tunataka kila mtu ndani ya kanisa awe mwana maombi. Kila mtu ndani ya kanisa anapaswa kuwa mwana maombi. Kila mtu, kwa sababu hii ni kazi ambayo kila mmoja anapaswa kuifanya. Huduma nyingine kwenye kanisa letu ambalo huwa tunataka kila mtu aifanye ni huduma ya uinjilisti. Kila mtu ndani ya kanisa, ndani ya wokovu, ameitwa na Bwana Yesu aende ulimwenguni mote akawaambia watu kwa habari ya msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili kila mtu aaminie aweze kubatizwa na kuokoka. Ndiyo kusudi. Hizi ni huduma mbili ambazo kila mtu kwenye kanisa, kwenye hema letu sisi tumejiwekea msimamo kwamba kila mtu anapaswa kuzifanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kagusa mioyo ya wanadamu na maisha yao pale ambapo tunapokuwa tumeachilia maombi ya kutosha katikati ya wale wanadamu. Siku zote Roho Mtakatifu atawaleta watu katika maombi, atawaleta katika mazingira ya usiri katika maisha yao yaguswe na Mungu. Kwa kutumia maombi Mungu anaweza kagusa maisha ya watu kwa namna ya kipekee kabisa. Ndio maana ni muhimu kuomba kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya maukoo yetu, kwa ajili ya miji yetu, kwa ajili ya mitaa yetu, ili Mungu aweze kuwagusa. Ili Mungu aweze kuwagusa. Ngoja nikuongezee jambo hili pia na Mungu aweze kukugusa. Hebu na wewe jifunze kumwambia Mungu kwa ajili ya mazingira ya mitaani kwenu, mazingira mtaa wako, kwamba Mungu aweze kugusa maisha ya watu katika mtaa uliopo. Hili ni ombi ambalo pia huwa ninapenda kuombea kwenye mtaa ambao ninaishi. Huwa ninapenda kumwomba Mungu aweze kuokoa watu kwenye mtaa ninaoishi, watu ambao hawajaokoka wakutane na Mungu. Mahali ambapo tumeweka hema letu la kuabudia, huwa tuna maombi ambayo huwa tunapenda kuombea ule mji. Yesu aendelee kuokoa ule mji. Yesu aendelee kuokoa ule mji. Kwa hiyo unaweza ukalibeba hili pia na wewe likakusaidia kama sehemu ya orodha ya ombi la kuliombea siku nzuri ya Jumanne leo kwenye siku yetu ya 7 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Moja ya kitu ambacho shetani hakipendi ni maombi. Kweli kabisa, huduma ya uombaji na huduma ya uinjilisti ndio huduma pekee zinapigwa vita na shetani kwenye kanisa kuliko maelezo. Hizi huduma mbili, kanisa lolote ukilikuta zinafanya hizi huduma mbili, ujue hilo kanisa liko hai. Shetani anatetemeka, anawagwaya watakatifu ambao wanapiga magoti kuomba kila wakati. Anawagwaya na anawaogopa, anawaogopa sana. Na shetani hampendi Yesu. Shetani hawapendi waombaji. Tafuta simulizi za watu waliobobea kuzimu kueleza. Watakueleza namna ambavyo hata wamekuwa na mikakati mikubwa ya kuhakikisha kwamba wanaangamiza watumishi wa Mungu ambao ni waombaji. Wanahakikisha wanaangamiza watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kweli kweli na watakatifu ambao wamejitoa kweli kweli. Ninakwambia kuna mashambulizi mengi sana dhidi ya watu ambao ni waombaji kwenye kanisa. Sasa ninataka niseme vitu vitatu ambavyo ni vikwazo kwenye maombi. Kwa minajili ya muda, kitu cha kwanza ambacho ni kikwazo kwenye maombi, nimekuambia kwamba shetani hapendi maombi. Shetani anawachukia waombaji, anawachukia na huwa ana kisasi nao waombaji, kwa sababu wanamuharibia mambo yake, wanamuharibia. Kwa hiyo hawezi akawapenda, siku zote atawachukia. Moja ya kikwazo kwenye maombi ni dhambi. Dhambi ni kikwazo kikubwa sana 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 kwenye maombi. Mungu anajaribu kuelezea kikwazo hiki kupitia kinywa cha nabii Isaya kwenye sura ile ya 59. Anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Okay, kuna vitu vingi hapo ukiteremka chini unaweza ukaviona, lakini unaona kwamba dhambi ni kikwazo kwenye maombi. Dhambi ni kikwazo. Anasema sio kwamba Mungu anashindwa kutuokoa, sio kwamba Mungu anashindwa kutuponya, sio kwamba Mungu anashindwa kufanya vitu vikubwa na vya ajabu kwenye maisha yetu. La hasha, Mungu anatamani kuvifanya. Shida ni namna ambavyo sisi maisha yetu yalivyo. Shida ni sisi, hatuwezi tukamwomba Mungu ashindwe kusikia. Sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia, mpendwa. Lakini anasema maovu yetu yametufarikisha sisi na Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema but our iniquities have separated us from our Lord. Yani maovu yetu yametutenganisha sisi na Mungu, yametutenganisha kiasi kwamba dhambi zetu zimefanya kwamba Mungu aufiche uso wake kwetu, asijidhihirishe kwetu, asionekane kwetu, asionyeshe ishara, miujiza na maajabu kwetu, asiweze kutenda mambo makuu kwetu. Nini? Dhambi. Dhambi imekuwa ni kikwazo. Dhambi imekuwa kikwazo kikubwa. Tunaona kwenye makanisa yetu pia namna ambavyo tunakabiliwa na changamoto ya uovu, makosa na dhambi. Nilikuwa kwenye semina mahali fulani wiki iliyopita, na kwenye ile semina kukawa kumetokea watu wengi sana ambao walikuwa wanahudumu pamoja nami kwenye ile semina. Mojawapo kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaimba vizuri kweli kweli, vizuri kweli kweli. Kitu kimoja cha ajabu sana, kuna mtu alikuwa kila akishika mic aimbe, moyo wangu unashindwa kupokea, na sikuelewa kwa nini kabisa, sikuelewa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kwa sababu tulikuwa tuna semina siku tatu. Siku ile ya tatu tumemaliza semina, ikabidi nikae na mchungaji wa mahali pale nianze kumuuliza mambo kadha wa kadha. Alichoniambia kilikuwa ni kitu cha ajabu sana, kilikuwa ni kitu cha ajabu sana kuhusu huyo mtumishi ambaye jinsi kila alivyokuwa na hudumu ninashindwa kupokea. Na unajua kuna vitu unakuwa unashuhudia, unaona labda hii ni akili yangu ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo nikakaa na mchungaji akaweza kunieleza, na kwa sababu kulikuwa na kitu ambacho tulikuwa tunatamani kumsaidia yule mtu kwa ajili ya huduma yake, nikapata sasa kuweza kuelewa kumbe huyu mtu tunapaswa kujaribu kumsaidia. Lakini unaona namna ambavyo huyu mtu amejichanganya kweli kweli, na ndani yake ana huduma kubwa sana, ana huduma kubwa sana. Kwa hiyo mpendwa mwana Mungu, kwenye kanisa pia tumevamiwa. Tumevamiwa kwenye kanisa. Tunahitaji sana msaada wa Mungu, tunahitaji sana rehema za Mungu, tunahitaji sana rehema za Mungu. Ndio maana moja ya mkakati wangu wa maombi huwa ninapenda kuambia watu, moja ya jambo ambalo tunapaswa kuliombea sana ni kuomba rehema na toba kwenye kanisa. Wapendwa, tusifikiri kwamba tuko salama. Hatuko salama, hatuko salama. Kanisa letu la siku za mwisho linapita kwenye changamoto nyingi sana. Si wote wenye imani, wala tusifikiri kwamba tuko salama. Ndio maana ni muhimu tukaendelea kuomba rehema na toba hata kwenye makundi yetu, sijui makundi yetu ya kwaya, vikundi vyetu vya kusifu na kuabudu, vikundi vyetu vya uinjilisti na uponyaji. Tuendelee kuomba rehema ili Mungu aweze kutusaidia. Kwa hiyo ninaomba hili liwe msingi wa ombi letu la leo, na mimi nataka nitumie angalau hizi dakika 7-8 hivi tuweze kuingia kwenye maombi pamoja na wewe. Hebu sema, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema Bwana, kwa namna yoyote, yamkini maovu yangu, yamkini makosa yangu yamesababisha nitengwe nawe Bwana, hata usisikie maombi yangu. Baba, ninaomba unirehemu. Baba, ninaomba unirehemu. Yamkini yako makosa nimekutenda Bwana katika mwaka huu, ndio maana ukaugeuza uso wako. Baba, ninaomba unirehemu. Ninakusihi Mungu nirehemu katika jina la Yesu Kristo.
Naomba unioshe na kunitakasa kwa damu yako mwana-kondoo, katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Shauku ya moyo wangu, nataka nitembee nawe Yesu, niweze kukujua Yesu na uwezo wa kufufuka kwako, nikutumikia hapa duniani katika jina la Yesu. Sasa unaweza ukaendelea kuomba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalitukuza na kulihimidi jina lako Baba, na neno lako la kinabii limesema nasi wazi, mkono wako Mungu haujapungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia. Katika mwaka huu kutembea kwetu Bwana, mkono wako haujapungua hata ushindwe kutuokoa, ushindwe kuokoa ndoa zetu, ushindwe kuokoa kazi za mikono yetu, ushindwe kuokoa huduma zetu, ushindwe kuokoa familia zetu, ushindwe kuokoa biashara zetu Bwana. Lakini unajua Mungu wetu, maovu yetu yametutenga nawe Mungu. Dhambi zetu zimesababisha umeuficha uso wako Mungu kwenye maisha yetu. Wakati mwingine tukasema mbona tumefunga hata tuone matokeo? Kumbe maovu yetu Baba yamesababisha Mungu wetu tusiweze kuona uso wako. Maovu yetu Kristo yamesababisha tushindwe kuona nguvu yako ikidhihirika katikati ya makanisa yetu. Baba, ninaomba uturehemu. Wakati mwingine tumeshangaa na kuangalia na kuona namna ambavyo hatuyaoni matendo yako makuu. Kumbe maovu yetu Mungu yametutenga na uso wako Baba, yametutenganisha nawe Mungu, yametutenganisha ushirika nawe Baba. Asubuhi ya leo tunaomba uturehemu. Yaangalie makundi yetu Baba, ziangalie ndoa zetu jinsi ambavyo zimejawa na uovu. Angalia familia zetu Jehova, angalia koo zetu Bwana, angalia mitaa yetu Mungu, angalia makanisa yetu ya mtaa, angalia makundi yetu ya kusifu na kuabudu, angalia makundi yetu ya kwaya, angalia makundi yetu ya uinjilisti, angalia makundi yetu kama kanisa la mtaa. Baba, ninaomba uturehemu, ninaomba uturehemu Mungu wangu ninayekutumikia, na utuoshe na kutusafisha kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo katika roho, nafsi na miili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, unasema tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, utatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. E Bwana, nasi tunaomba utusafishe na kila udhalimu tuliotenda mbele zako Baba katika mwaka huu. Mungu uchunguzaye mioyo ya wanadamu, ninaomba uturehemu, utusafishe Bwana. Udhalimu wetu uko mbele yako, unaujua vyema Mungu, hatuwezi kukuficha kitu chochote. Turehemu Mungu wa neema yote, tusafishe Mungu wa neema yote kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Na ni ombi langu Baba wa rehema ya kwamba mkono wako wa neema utembee pamoja nasi. Umetutendea mambo makuu pamoja na maovu yetu yote, lakini Mungu hukutuacha. Umetembea nasi Bwana, umetuwezesha Mungu, umetupigania Kristo. Wewe umetembea pamoja nasi Baba. Tunakushukuru Mungu wa neema yote. Utukuzwe Mungu, wewe uweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo. Lakini pia Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba kwa ajili ya mitaa yetu, tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu na watenda kazi wenzetu kwenye huduma. E Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba nguvu yako kubwa iendelee kutembea kwenye mitaa yetu, ikigusa maisha ya watoto wako, ikigusa maisha ya watu, ukiwaleta karibu nawe. Nguvu yako pekee Bwana ndio inaweza kuwaleta kwako, maana Kristo anasema sio sisi tuliokuchagua, bali ni wewe uliyetuchagua. Tena hakuna mtu anaweza kuja kwako asipowezeshwa na Baba, asipoitwa na Baba. Baba, tunaomba neema ya kwamba Mungu, nguvu yako itembee kwenye familia zetu, nguvu yako itembee kwenye ndoa zetu, ukawaleta watu kwako Bwana. Nguvu zako zitembee kwenye mitaa yetu, nguvu zako zitembee kwenye makanisa yetu, zikaweze kugeuza mioyo ya watu na kugeukia wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo mwana wako wa pekee uliyemtuma, ya kwamba aje auokoe ulimwengu huu katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutuhudumia, nguvu yako itembee, itembee kwenye nchi zetu, itembee kwenye makanisa yetu, itembee kwenye vijiji vyetu, itembee kwenye kaunti zetu, utembee Mungu wa neema, ukaendelee kutuleta Bwana, itembee kwenye maofisi yetu, utembee Mungu kwenye biashara zetu, kwenye mashamba yetu, kwenye mifugo yetu, Baba ukatuleta pamoja. Ninauliza neema yako Mungu ya kutembea nawe Bwana. Ninamwombea pia mtoto wako huyu neema ya nguvu ya kusonga mbele tunapoendelea kutafuta uso wako Baba katika maombi ya siku 40. Ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye pia amekuwa ni mgonjwa, katika jina la Yesu Kristo ninamwombea Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba Roho Mtakatifu kapate kumsaidia. Sasa unisikilize mpendwa mwana wa Mungu, inawezekana kabisa unajua kwamba maovu yako yamekuwa ni kikwazo kwenye maombi. Hata maisha yako ya maombi yamekuwa ni mabaya sana mwaka huu. Hata maisha yako ya uombaji unajua we mwenyewe, unajua siri ya kwenda mbinguni ni kati ya mtu na Mungu. Unajua sisi tunaweza kuwa tunakuona kwenye kundi kana kwamba uko vizuri, kumbe unajua kabisa ulishaanguka, uko chali kabisa. Ninatamani nikuunganishe na Mungu asubuhi ya leo. Ninatamani nikuunganishe na Mungu siku ya 7 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Ninataka nikuunganishe na Mungu. Wewe ambaye unakiri ya kwamba kwa kweli maovu yako yaliutenga uso wa Mungu nawe, ninataka ufuatishe sala hii. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi Bwana. Ninaomba unirehemu katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, utawale maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo tena ninajitoa kwako Bwana, nikutumikie tena, unitumie jinsi upendavyo. Karibu e Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Hebu tulia niombe kwa ajili yako. Tulia. Na kama yuko mtu ambaye ni mgonjwa yote, weka mkono kifuani, mahali popote ulipo, Roho Mtakatifu anaenda kukuhudumia. Mungu wangu ninayekutumikia, na ijulikane ya kwamba Bwana umenituma katika shamba lako katika ulimwengu. Nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umemwokoa leo, maana unajua maisha yake ya maovu, na mimi ninamuinua mikononi mwako. Ninaomba umwoshe na kumtakasa kwa damu yako. Umesema wote tutakaoondolewa dhambi watakuwa wameondolewa, na mimi nakushukuru Mungu, natangaza kuondolewa dhambi kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninamweka huru kwa damu ya Yesu ili aweze kutumikia tena. Na ndipo Baba, ninamwombea neema kwamba umjaze na Roho wako Mtakatifu, umjaze na nguvu yako Mungu, kaendelee kumtumia sasa kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Roho Mtakatifu, achilia neema ya karama, achilia neema ya huduma, achilia neema ya nguvu. Naomba nguvu ya maombi juu ya mtoto huyu. Roho ya neema na ya kuomba iwe juu yake. Mungu ukamtumie, Baba yangu ukamtumie sawa sawa na mapenzi yako. Wewe usimwache Baba, ukamtumia katika mapenzi yako. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya uponyaji wa mtu huyu ambaye ni mgonjwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia nguvu ya uponyaji. Ninakemea kila ugonjwa kwenye mwili wa huyu mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru ewe ugonjwa, achia mwili wa mtu huyu, achia mwili wa mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamuru ewe adui, toka kwenye mwili huu. Ewe ugonjwa, toka kwenye mwili huu. Ewe udhaifu, toka kwenye mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, ninaamuru kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninamweka huru kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Basi Mungu utukuzwe. Mungu aweza kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko yale tuombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako Mungu inayotenda kazi juu yetu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu Jumanne ya leo, siku yetu ya 7 ya mfululizo wa maombi yetu. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758 443873. Mungu akubariki sana.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.